Naam, karibuni sana kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 6 unaozikutanisha Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo unaochezwa kesho katika uwanja wa KMC kuanzia majira ya saa 10 kamili za alasiri. Tayari hapa nipo na mwalimu wa kikosi cha Young Africans Patrick Mabedi kuzungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Coach Patrick, you are warmly welcome. First of all, congratulations for the qualification to the group stage of CAF Champions League 2025-2026. But now you are turning back to NBC Premier League, facing Mtibwa Sugar tomorrow. How Young Africans is ready for the game?
Thank you once again. Good morning. Good morning once again, and thank you. We have a different game, and it's very important. We know that league is very important, and the game is tomorrow, and I think we are all looking forward to the game. The past is gone, and now it's a new chapter.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu.
Coach, looking back to your game 2 days ago, we saw your team created a lot of chances, but it was hard to convert them into goals. What's your comment about that as you approach tomorrow's game? And how hard has it been getting Prince Dube back in shape after what happened in the last game?
Yeah, you're right. You're absolutely right. First, I was very happy to see the performance, to see the team creating more chances, which means the team is doing well, and to get to the last entry, which is scoring opportunity. That gives us also a task for us as coaches and the technical team to work more on that. Remember, I had few days with the team, and we just need to work more into it. And I think as time goes, and even these coming games, I think will be corrected so that at least we can take those chances and convert them to goals.
Sawa. Second question.
I asked also about Prince Dube. After what happened, people have been worried about what happened to him. How hard has it been getting him back in shape after what happened?
Look, Dube is doing extremely well in training, and I know he's got so many things in his shoulders. I believe it's all about a training and make him better. I think as time goes, he's getting into right position. It's just a matter of taking chances. But I believe in the training, we'll get it right, and the boy, as time goes, he will be scoring like nobody's business. But the boy, I think it's working hard. So I know he's under pressure, but I still believe that he's going to do well. With training, I think it will help us, and it will help also him.
Swali la tatu kwa mwalimu.
Yes, coach. There any pressure provided you had 1 point in the last match, and it's your first match of NBC Premier League as a coach.
Yeah, look, it is true. It was a lot of things when I watched the video, because last game, if you remember the first game, the team won 3-0, and the second game, they drew. And with also a few conditions didn't allow, I think, the team to play well, but it must be not excused. But I believe every game has got different dynamic, and we hope this game is going to be different. And I think we know how important it is, this game, for us to win. And so we just need to go and do our business as usual.
Okay. Last question.
Coach, as in when you look back the last match of NBC Premier League, we have seen the opponent in terms of transition when they have the ball, positive transition. Yanga, they have been very poor, whereby they could not use the chances. The coming match against Mtibwa Sugar tomorrow, what precaution are you taking towards the coming match?
Yeah, look, we know our problems that we'll be facing. Like I mentioned to the first colleague when he asked about us not taking our chances, that was the main thing. But you must remember that we all aware of that. And as I'm saying, we're working on that. And with time, but even the game that we'll be playing tomorrow, I think we need to focus and try to take our chances that will make us, because it's all about points.
Not draw, but it's about points. So we need to do well and we need to collect and minimum points. That's what we need by converting those chances that we're getting, like you just mentioned.
Coach, it's home game for Young Africans. Any call to Young Africans fans ahead of tomorrow's game against Mtibwa Sugar?
Yeah, I think we're requesting all our supporters to come in numbers. We can't do anything without them. And you know, it's our player number 12 that helps us always, all the time. And we would like to ask them to come in numbers and to support the team and behind the team as they always do.
Okay, thank you, coach.
Thank you.
So now you can change with the player.
Come here.
Ofen, karibu sana, zungumza na wanahabari, wanatamani kusikia maandalizi ya kikosi cha Young Africans kwa upande wa wachezaji hapo vipi kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi yetu na Mtibwa. Hakika haitakuwa mechi rahisi, lakini sisi kama Yanga tutaenda kutoa kila kitu kuhakikisha tunaenda kupata matokeo mazuri kwa ajili ya timu na mashabiki wetu.
Sawa, maswali matatu kwa mchezaji. Karibu.
Na rekodi zinaonekana zinaonyesha kwamba kati ya mechi 23 ni mechi tatu tu ambazo mmeshinda dhidi ya Mtibwa ambapo wameshinda dhidi yenu. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa kesho mmejiandaa vipi?
Kuelekea kesho, ukiangalia tumetoka katika mchezo wa mashindano ya kimataifa, kwa ni mchezo wetu wa tatu ni kweli, lakini kama timu tunajua tumeshacheza mechi mbili za ligi na tumepata matokeo mchezo mmoja mmoja tulidraw. Kwa hiyo kesho hakuna namna nyingine, tunatakiwa tukapambane kuhakikisha tunapata matokeo ya alama tatu ili tuweze kujihakikishia kupata pointi nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia pia kwenye msimamo tupo chini kidogo. Kwa lazima tuhakikishe tunakaa sehemu nzuri.
Swali la pili kwa mwalimu, kwa mchezaji. Swali la pili. Ofen, mnakwenda kucheza na Mtibwa Sugar, mchezo wenu wa nyumbani. Mashabiki wa Young Africans wangetamani kusikia neno lolote kutoka kwako kwa niaba ya wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu kuelekea kesho, tunawaomba kwanza mashabiki kama walivyojitokeza katika mchezo uliopita, kesho pia wajitokeze kwa sababu tupo nyumbani. Tunategemea sana support yao kwa sababu tunaamini sisi bila wao hatuwezi kukamilika. Kwa hiyo kama wao tunawaomba waje kwa wingi kuhakikisha wanatupa support, na sisi kama wachezaji tutaenda kutimiza lile jukumu letu kuhakikisha tunaenda kuipambania nembo ya Young Africans.
Nikushukuru sana. Nawatakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana.
Asante.